Kwingineko ni kuwa idara ya polisi imeanza kupokea maoni kutoka kwa wananchi kuhusu mchakato wa kubadilisha sare rasmi za maafisa wa polisi.
Mchakato huu unajiri miaka 5 baada ya serikali ya awali kubadilisha rangi ya sare za maafisa wa polisi kutoka samawati nyepesi hadi samawati iliyokoza.
Akiongoza kikao cha kupokea maoni ya wananchi kuhusu mabadiliko hayo, mkurugenzi wa mipango katika idara ya polisi Peter Ndung'u alisema hatua hii imeafikiwa kutimiza ahadi ya Rais Dr. William Ruto ya awali kwa serikali yake itabadilisha magwanda ya maafisa hao.
Kamati hiyo ilidokeza kuwa watazuru maeneo manane ya humo nchini kupokea maoni ya wananchi na maafisa wa polisi.
His Excellency the President and the Commander-in-Chief of the Defense Forces in Kenya promised upon taking over the office, one of his promises to the police was to review the police uniform, GD, Kenya Police Service uniform. And this journey started at that time. We met here because we are now doing public participation for both our uniformed officers and any other members of the public. Those who wish to come, they are free to come. And also arranging with the regional commanders, that is those who are the head of security regions, to invite as many as members of the public as possible, because we also want to hear their views. We are going to visit all the regions in the country. Those are the former provinces, and we are going to hear the views. All the views we shall consolidate and present that committee to the appointing authority, who is the IG.